Voice Kitaa TV tuna exclusive ya kwanza kabisa ya golikipa namba 1 wa sasa, na mzungumzia Farouk Shikalo ambaye ametajwa ama anatajwa kwamba huenda ndiye atakuwa golikipa namba 1 kwenye kikosi cha Yanga kwa msimu ambayo atakuwa akikitumikia kikosi hicho. Kwa mara ya kwanza ameweza kutoa ya kwake ya moyoni. Ni yapi na matarajio yake ni nini kwenye kikosi cha Young Africans ama mabingwa wa kihistoria? Karibu sana na uingie kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo ubonyeze alama ya kengele ili uwe unaweza kupatiwa ujumbe mfupi kwa maana ya notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuweka taarifa zetu mpya, basi utaambiwa Voice Kitaa TV kuna taarifa mpya. Ruksa kuweza kushana mwingine, rafiki yako na mtu mwingine yoyote wa karibu yako pia, ili msinyimane taarifa na uhuru wa kuweza kufahamu mambo ambayo yanaendelea. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Niko hapa kwa kazi moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba nakusogezea taarifa mbalimbali na unaweza kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea huku duniani. Golikipa namba 1 Farouk Shikalo ambaye ameingia hapa nchini siku sio nyingi na anatajwa kwamba anaenda kuchukua nafasi ya Klaus Kindoki aliyeaminiwa kwa msimu uliopita, lakini mashabiki walikuwa wakimlaumu kwa kusema kwamba alikuwa akisababisha makosa ambayo yalikuwa yakigharimu klabu ya Yanga kwa msimu uliopita. Sasa Shikalo ameahidi kuja kufanya makubwa ama ameahidi kuyafanya makubwa ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Hii ni exclusive kabisa. Kipa mpya wa Yanga, raia kutokea pale nchini Kenya, Farouk Shikalo amesema kuwa amekuja nchini Tanzania kufanya kazi moja tu, na kwa kuanza ataanza na Kariobangi Sharks. Kwa kauli hiyo anasema kwamba ameitoa kipa huyo mara baada ya kutua kambini mkoani Morogoro ambako wameweka kambi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na msimu ujao. Yanga ambao anatarajia kuweza kucheza na Kariobangi Sharks katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa utakaopigwa Agosti 4 kama ambavyo umeshasikia kupita kwenye taarifa zetu za nyuma mwaka huu wa 2019 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwenye ile siku maalum kabisa ya wiki ya mwananchi. Sasa Shikalo amezungumza na mazungumzo ambayo alikuwa akizungumza yeye anasema hivi: Shikalo anataka kuona timu hiyo ikipata mafanikio ndani ya msimu miwili ama ndani ya misimu miwili aliyosaini kuweza kuichezea Yanga, kwa kuwa atahakikisha kwamba anapambana golini ili kuchukua mataji yote watakayo shiriki ikiwemo la ligi litakalokuwa likishikiliwa na Simba mpaka sasa hivi ambalo bado wanalo. Ameongea kuwa hakuna litakaloshindikana kwake kwa klabu, lakini pia kikubwa anaomba ushirikiano kutoka kwa wachezaji wenzake, benchi la ufundi, viongozi na mashabiki wote kwa ujumla ili kuweza kufanikisha hilo ama kuweza kufanikisha hayo ambayo anayatamani kuweza kuyafanya. Wacha nimnukuu Farouk Shikalo anasema hivi: nimetoka Bandari kuja Yanga kwa ajili ya kufanya kazi na sio kitu kingine, na kikubwa kuhakikisha ninaweka rekodi ya kuchukua makombe nikiwa na timu yangu mpya. Kwa kuanza, nimepanga kuonyesha uwezo wangu katika mchezo wetu wa kirafiki wa kimataifa tutakaocheza na Kariobangi. Baada ya hapo itafuata michezo mingine. Anaendelea kusema kwamba nikiwa na Yanga ninaamini nitaifikisha malengo yangu, lakini pia nitaifanikishia malengo klabu ikiwemo kuchukua makombe yote tutakayoshiriki, pia kufikia katika hatua nzuri ya michuano ya kimataifa Afrika. Mwisho wa kumnukuu Farouk Shikalo. Kwa hiyo hayo ndio malengo makubwa ama ndivyo ambavyo amepanga kuja kuyafanya kwenye klabu ya Yanga kwa sasa, na hii inathibitisha sasa rasmi kwamba Farouk Shikalo atakuwa golikipa namba 1 baada ya Klaus Kindoki ambaye alitamba kwa msimu uliopita akiwa na kikosi cha Young Africans, na azungumzia mabingwa wa kihistoria Yanga. Kwa hiyo tutegemee makubwa na tutarajie kuweza kuona uwezo mkubwa wa Farouk Shikalo ambaye ametua hapa nchini. Binafsi sina wasiwasi kama mdau wa soka Na kiwango chake, kwa sababu pia nimemfuatilia mara zote alizokuwa akicheza kwenye klabu ambayo alikuwa akichezea, naizungumzia Bandari, lakini pia hata kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Kenya, naizungumzia Harambee Stars. Kwa hiyo kiwango chake hakina mashaka. Wapenzi na mashabiki wa Yanga wasubirie kuyaona ambayo ameyazungumza. Wacha maoni yako hapo, alafu mimi nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Ruksa kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu, na umwambie ajiunge na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo bonyeze alama ya kengele. Muhimu sana hiyo.